Al-Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Amru bil-Ittiba'i wan-Nahyu 'anil Ibtida', nimekuja nacho hapa kwa sababu chabebeka. Al-Amru bil-Ittiba' wan-Nahyu 'anil Ibtida' cha Al-Imam Suyuti kwenye ukurasa wa 81 anasema haya maneno yafuatayo: wal bid'atu ibaratu an fa'latin tusadimu ash-shari'ati bil mukhalafa. Bid'a ni maelezo yanayohusu kitendo kinachogongana na sheria kwa kukhalifiana. Ni maelezo yanayohusiana na kitendo kinachogongana na sheria kwa sababu ya mukhalafa. Ima kuna mukhalafa, sheria sema hivi, hicho chafanyika hivi, kinyume chake. Kuna mukhalafa, kuna tadad, kuna kugongana, kuna musadama baina ya hicho chenye kufanywa na sheria ilivyo. Jambo likiwa namna hiyo litakuwa bid'a. Au tujibu at-ta'ati 'alayha biziyadatin au nuqsan, au ni jambo ambalo ni maelezo ya kitu ya kufanya kitu ambacho kinapelekea kufanya kitu hicho kuna kuzidi au kupunguza. Tujibu at-ta'ati 'alayha ibaratu an fa'latin tujibu at-ta'ati 'alayha, ni maelezo kuhusu kitendo ambacho kinapelekea kufanywa kitendo hicho biziadatin au nuqsani, kuzidisha au kupunguza. Kama tutafanya kwa hali hii, kuna kitu tutakuwa tumezidisha, au tumefanya katika hali hii tutakuwa kuna kitu tumepunguza. Waqad kana jumhuru salaf, na walikuwa wengi katika salaf, yakrahuna dhalik, wanalichukia hilo. Wayanfiruna min kulli mubtada'in, na wanakikimbia kile chenye kuzushwa. Kama ikiwa mubtadi ni yule aliyezusha, mubtada'i chenye kuzushwa. Wa in kana jaizan, ijapo kikiwa kitu hicho ni chenye kujuzu, hifadhan lil asli, kwa ajili ya kuichunga ile asli, wa huwa littiba'u, na asili yenyewe ni kufuata. Hata kama jambo tunaona kama linakufaa hivi, lakini wao walikuwa wakilikimbia na kwa ajili ya kuchunga ile asili yake. Huyu ni mwanachuoni watatu. Kwa hiyo tukirudi kwenye taarifu aliyoitaja, bid'a inaweza ikawa ni bid'a kwa kuwa yagongana na sheria, au wakati mwingine inaweza ikawa haigongani na sheria, lakini kwa kufanywa kuna ziada au kuna upungufu. Sio sharti kwamba bid'a ili iwe bid'a lazima kuwe na hadithi ya wazi inayogongana. Hadithi yasema fanya kwa namna kadhaa, wewe ukafanya kwa namna nyingine, au aya, basi ukifanya hivyo utakuwa tayari wewe umezusha, kwamba hiyo ndio sharti. Si sharti. Hiyo ni moja katika aina za bid'a. Lakini bid'a inaweza ikawa hivyo ulivyofanya ndivyo, lakini umeweka na ziada, umetia chumvi juu yake, umeongeza. Hilo nalozungumza dalili yaamrisha kufanya kwamba tufanye, lakini wewe umeongezea hapo. Au tujibu at-ta'atif alaiha biziyadatin au nuqsani, au tujibu at-ta'ati, au kunawajibisha kule kufanya hilo jambo alaiha biziyadatin au nuqsani, au hivyo unavyofanya wewe tayari umeshaleta upungufu. Hiyo ziada uliyoiweka wewe yaleta dhana kana kwamba ndiyo makusudio ya sheria, kwamba sheria ilitaka hivi, pamoja na hiyo ziada pia imo, au yaonyesha kwamba hiyo nuksani uliyoweka wewe kwamba sheria imeizingatia kwamba na hiyo nayo pia imo. Tutaona katika mifano ambayo watahitaja yani tatbiki ya kawaidi ambazo nimezitaja, tutaona kuna mifano ambayo inapigwa ya baadhi ya amali kwa dhahir zimeamrishwa amali hizo, lakini wenye kufanya wameongeza au wamepunguza, na wanawachuoni wakayazingatia kwamba hayo yanayofanywa na hao watu ni sehemu katika bid'a, yanastahiki kutumiwa hadithi man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fihi fahuwa radd, kadhalika hadithi fa inna khayra alhadithi kitabullahi wa khayra alhuda huda Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla bid'atin dalalatun.
Al-Imam Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala yeye ameleta taarifu ndefu kidogo ya bid'a, akasema katika kitabu chake Al-I'tisam kwenye juzuu ya kwanza ukurasa wa 37, tariqatun fi ad-din mukhtara'a, bid'a ni njia katika dini iliyovumbuliwa, tudahi at-tariqata ash-shar'iyya, inayofanana na njia ya kisheria. Njia imevumbuliwa, lakini ukiitazama yafanana na njia ya kisheria. Kwa lugha nyingine ni utaratibu wenye katika dini, utaratibu uliowekwa katika dini wenye kuvumbuliwa ambao unafanana na utaratibu wa kisheria. Yuqsadu min as-suluki alaiha, hukusudiwa kuifuata njia hiyo, kufuata juu yake njia hiyo, almubalaghatu fi at-ta'abbudi lillahi ta'ala, kuendelea mno katika kumwabudu Allah hali ya kuwa ametukuka. Mtu aweka utaratibu, utaratibu huu kana kwamba ndiyo utaratibu wa kisheria, akahudumu katika utaratibu huo. Hizi ndio taarifu za baadhi ya wanawachuoni zinazohusiana na bid'a. Tumetaja wanawachuoni wangapi? Ibn Rajab, Al-Hafidh bin Hajar, Al-Hafidh bin Rajab Al-Hanbali, Al-Hafidh bin Hajar Al-Asqalani Al-Shafi'i, na Al-Hafidh Al-Suyuti, na Al-Imam Al-Shatibi Al-Ghirnati rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Kuna wahabi hapo? Kuna mwanachuoni wa kiwahabi au mwenye harufu ya uwahabi? Basi tumfanye tumtoa huyu Ibn Hajar al-Hanbali, pengine Muhammad ana harufu ya kiwahabi. Tubaki na hawa watatu, wawili Shafi'iyan na mmoja ni Maliki. Wao msimamo wao kuhusu bid'a ni hivyo. Kwa hiyo jambo liwe limevumbuliwa katika dini litaitwa bid'a. Swala jingine sasa ambalo ni muhimu, maana nataka twende kwa mfululizo wa baadhi ya majalis kuhusu bid'a tu na mifano yake, lakini kwa mtiririko mzuri. Huenda Allah tabaraka wa taala akawafungua watu baadhi yao vifua vyao wenye kusikia, yakawafaa haya tunayosema, Allah akawaongoza, au kadhalika ikawa haya tunayozungumza ni hujja kwa baadhi ya tulabu ilmi amthali, ikawa ni sababu ya wao kuwafahamisha watu wengine na watu wengine hivyo hivyo, kila mmoja kwa kadri ya mauhiba aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, yakanufaisha maneno haya. Nukta nyingine muhimu ni taksimu albid'a ila bid'atin hasanatin wa bid'atin sayyi'ah. Je, bid'a katika sheria, kuzusha katika sheria ya Allah au uzushi katika dini unagawanyika katika sehemu kuu mbili, kwamba uzushi huu ni mzuri na huu ni mbaya. Je, ndivyo hivyo? Na twaiweka wapi kauli ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, al-Khalifatu ar-Rashid thani al-khulafa ar-rashidin radhiyallahu anhu, aliposema ni'matil bid'atu hadhihi, bora ya bid'a ni hii, akaishiria jambo la tarawih. Je, kauli hii haitilii nguvu juu ya kwamba bid'a inagawanyika katika nzuri na mbaya? Wanawachuoni wamelitaja hili jambo. Mimi nitawataja wanawachuoni wawili katika madhhabi ya Ash-Shafi'i, na nitaongezea na watatu pia kidogo kama kwa saa utaruhusu. Lakini wanawachuoni wawili wa Shafi'i, mmoja ni al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, katika aya hii badi'u samawati wal ard, alipokuwa akitoa maelezo aliposema ay khaliquhuma Ala ghairi mithalin sabaq. Qala Mujahid was-Suddi wa huwa muqtada al-lugha wa minhu yuqalu lish-shay'i al-muhdath bid'a kama jaa fi as-sahih al-muslim. Ameendelea pale, fa inna kulla muhdathatin bid'atun wa kulla bid'atin dalalatun. Metaja hadithi kisha akasema hivi katika tafsiri yake, wal bid'atu ala qismayn, na bid'a iko katika sehemu mbili, iko katika mafungu mawili. Taratan takunu bid'atan shar'iyyatan, mara nyingine bid'a inakuwa kwa maana ya kisheria. Kaqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kama kusema kwake Mtume sallallahu alayhi wasallama, fa inna kulla muhdathatin bid'a, hakika kila lenye kuzushwa ni bid'a, wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Hii ni maana ya kisheria, kwa maana kila lenye kuzushwa katika dini na katika sheria hilo ni bid'a, na kila bid'a au kila lenye kuzushwa katika dini huo ni upotevu. Asema mara nyingine inakuwa bid'a ina maana ya kisheria. Wataratan takunu bid'atan lughawiyatan, na mara nyingine inakuwa bid'a kwa maana ya kilugha. Kaqauli amiri almu'minina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, kama kauli ya amiri almu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu an jam'ihi iyahum ala salati at-tarawih, kwa kule kuwakusanya wao kwenye swala ya tarawih, wastimrarihim, na kuendelea kwao. Alisemaje? Ni'matil bid'atu hadhihi, bora ya bid'a ni hii. Anasema neno hili bid'a haina maana ile maana ya kisheria, maana yake ni ya kilugha. Hapa Umar ametumia msamiati huu kwa maana ya kilugha, lakini haina maana kwamba hili ni jambo jipya kalizusha yeye. Umefahamu anachoeleza Ibn Kathiri rahimahullahu ta'ala? Anasema bid'a inatumika kwa matumizi mawili, ima matumizi ya kilugha au matumizi ya kisheria. Haya yaliyotumika hapa ni matumizi katika neno ni'matil bid'atu hadhi, ni matumizi ya kilugha, kwa maana ya kilugha ambayo ina kila maana, kila jambo jipya lolote lile, hata lile ambalo lilifanyika zamani alafu watu wakaliacha, alafu ukaja wewe ukalifanya. Kwa wale watu wa zama zile utakuwa wewe umefanya kitu kipya, kwa hiyo pia chaitwa bid'a kitu hicho, hata kama kina asli kilugha. Lakini tukilitazama jambo hili kisheria si bid'a, lina asli. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali swala ya tarawih kwa jamaa, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne hakutoka. Katika baadhi ya riwaya aliswali siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu hakutoka, lakini aliswali na akataja sababu kwa nini hakutoka. Sasa jambo hili likaenda hivyo kimya kimya mpaka alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akaja Abu Bakari akafariki naye radhiallahu anhu. Ukaja wakati wa Umar, ile sababu iliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam asifanye, asiendelee na swala ya tarawih kwa jamaa iliondoka, akairudisha tena Umar. Kwa hiyo akalifanya lile lile alilofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wake, lakini ilikuwa ni jipya kwao. Ndio akasema ni'matul bid'atu hadhihi. Maelezo ya Ibn Kathiri hayako wazi sana tukilinganisha na maelezo ya al-Imam Ibn Hajar al-Haytami al-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, kama yalivyokuja kwenye kitabu chake Al-Fatawa Al-Hadithiyya kwa chapa ya Darul Fikri Beirut, ni ukurasa wa 200, ile chapa ya zamani. Kwenye chapa mpya ya Darul Kutub Al-Ilmiya vile vile ya Beirut ni ukurasa wa 484, anasema hivi: wa qawlu Umar radiyallahu anhu fi salati at-tarawih, na kauli ya Umar radiyallahu anhu kuhusu swala ya tarawih, ni'matil bid'atu hii, bora ya bid'a ni hiyo. Arada albid'ata al-lughawiyya, alikusudia bid'a kilugha. Wa huwa, Nayo ma fu'ila ala ghairi mithalin, ni ile iliyofanywa pasi na kuwa na mfano, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah hali ya kuwa ametukuka, qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, sema ewe Muhammad, waambie sikuwa mimi ni kiroja, sikuwa mimi ni mpya katika mitume. Walaysat bid'atan shar'iyya, na sio bid'a ya kisheria, sababu tumesema bid'a ziko mbili, ya kilugha na ya kisheria. Al-Hafidh yani Ibn Hajar al-Haytami anasema hii si bid'a ya kisheria, kauli hii haimaanishi kuwa ni bid'a ya kisheria. Fa innal bid'ata ash-shar'iyyata dalalatun kama qala sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu bid'a ya kisheria ni upotevu kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama. Waman qasamaha min al-ulama'i ila hasanin wa ghairi hasan, na mwenye kuigawa katika wanawachuoni hiyo bid'a kwenye bid'a nzuri na bid'a isiyokuwa nzuri, fa innama qassama al-bid'ata al-lughawiyya, waman qassamaha, na mwenye kuigawa hiyo bid'a min al-ulama'i, katika ulama, ila hasanin wa ghairi hasan, kwenye bid'a hasan na isiyokuwa hasan, fa innama qassama al-bid'ata al-lughawiyya, hakika si vingine ameigawa ile bid'a ya kilugha, kwamba ile bid'a kwa maana ya kilugha ile kwamba ni kile lililozushwa pasi na kuwa na mfano uliotangulia. Ile bid'a kwa maana ya kilugha ndio inagawanyika kwamba hii ni hasan au ghair hasan, au kuna wajib, kuna mandub, kuna muharram na makruhu na kuna mubah, kwenye aqsami al-khamsa. Bid'a ya kilugha, lakini si kisheria. Kisheria bid'a ni dhalala. Waman qala kullu bid'atin dalala, na yule mwenye kusema kullu bid'atin dalala akatoa hujja kwa hadithi hii, famaanahu albid'atu ash-shar'iyya, maana yake ni ile bid'a ya kisheria. Kwa hiyo watu wanapokinzana, mtu akasema bid'a hii nzuri, sawa, bid'a dalala, lazima kwanza tuangalie wewe wasema bid'a katika upande upi, kilugha au kisheria? Hiyo unayong'ang'ania wewe ni maana ya kilugha au ni maana ya kisheria? Pengine ukanipinga mimi makusudio yangu ni ile ya kisheria, wewe wazungumzia kilugha. Au pengine mimi nazungumza kilugha au wewe wazungumzia bid'a ya kilugha na kupinga, na wakati huo mimi nakusudia bid'a ya kisheria. Lazima tufahamiane katika lugha ya mazungumzo, twazungumzia bid'a ipi? Wewe unaposema hii hasana, hasana li ipi katika ipi? Sitazungumza kisheria, kilugha. Tumefahamu? Maana akasema ala tara, hivi wewe uoni anna as-sahaba radhiyallahu anhum wattabi'ina lahum biihsan, kwamba masahaba radhiyallahu anhum na waliowafuatia wao kwa wema, ankaru al-adhana lighairi as-salawati al-khams, waliipinga adhana kwa zisizokuwa swala tano. Huoni kwamba masahaba walifanya hivyo? Kalidain, kama vile idi mbili, yani adhana katika idi mbili. Wa in lam yakun fihi nahi, ijapokuwa haikupatikana ndani yake nahi, hakuna katazo. Utasema mathalan, lete aya kwamba adhana katika swala ya idi haifai, lete aya. Hakuna atakayekupa aya. Hakuna aya inayosema msiadhini katika swala ya idi, hakuna. Au msiadhini katika swala isiyokuwa swala tano, hakuna aya hii wala hakuna hadithi. Lakini wanawachuoni maswahaba na tabiina na waliokuja baada yao katika wanawachuoni mpaka katika zama zetu, wote wanasema kwamba adhana katika swala isiyokuwa swala tano ni bid'a na hakuna katazo. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanang'ang'ania, mfano nakwambia lete aya kwamba maulidi bid'a, lete, au lete hadithi kwamba maulidi bid'a, lete. Sasa dini haiendi namna hiyo. Ala tara, hivi uoni? Al-Imam Al-Haytami Ash-Shafi'i rahimahullah anasema ala tara anna as-sahaba, hivi uoni kwamba masahaba radhiyallahu anhum, Allah awaridhie wao, wattabi'ina lahum biihsan, na waliowafuatia wao kwa wema, ankaru al-adhana lighairi as-salawati al-khams, waliipinga, walikataa, waliipinga adhana katika isizokuwa swala tano, kaliidaini, kama vile katika idi mbili, wa in lam yakun fihi nahy, ijapo ikiwa haikupatikana, ijapokuwa haikupatikana ndani yake nahi, makatazo. Wakarihu, na vile vile wakachukia, wakaona ni makuruhu, istilama ruknain shamiyain, kuzigusa Nguzo mbili za Asham, zile nguzo katika Alkaaba zilizokuwa upande wa Sham, kona mbili zile za Asham haziguswi. Nguzo zinazoguswa ni arruknani alyamaniyan, au zinazoguswa ni arruknaini alyamaniyain, nguzo mbili za upande wa Yaman, arruknu alyamani na alhajaru alaswad ndizo zinazoguswa. Sasa wakaona ni makruhu kufanya hivyo, ni jambo lisilofaa kugusa nguzo mbili ya Sham. Wasalata aqiba as-sa'i baina as-safa wal marwa, na kuswali baada ya kufanya sa'i kwenye Safa na Marwa, baina ya Safa na Marwa, qiyasan ala tawaf, kwa kufanya kiasi juu ya tawafu. Kwa maana kwamba wewe ukishafanya tawafu mara saba katika Kaaba, ni sunna pale kuswali rakaa mbili kwa ile aya na kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wattakhidhu min maqami Ibrahim.